Mambo vipi mtazamaji wa PMTV Kenya, my name is Santo and we are back on the table now. This time round talking matters to do with politics. Wakenya, kujeni hapa. Now, we must talk about this. Inamaanisha kwamba sisi we are easily swayed away by photos or videos online, of course, of politicians kabla ya kura ama wakati wa kampeni. Apparently, this is a video of President William Ruto when he was announced president-elect of this country in 2022 general election. He literally cried in church. Look at this video.
I'm really sorry.
Naomba radhi hakika.
After that, 6 months ago, comes out and says that now, Gen Zs who are demonstrating na watu ambao wako kwenye maandamano, they should not be killed. What should they be done? Wapigwe risasi kwa miguu, alafu wapelekwe jela.
Anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes.
What do you think about this? Does it mean that sisi kama Wakenya tunakuwa tunabebwa haraka haraka, tunatoka pande hii tunaingia pande hii? Like what we decide, if we decide that we are voting in this type of a leader or we are voting out this type of a leader, hapa katikati what happens? Ama pesa ndio huongea? Tell us your views. My name is Anton Ndolo and this is PMTV Kenya.